Kama kiwanja chako kina shape ambayo kidogo ina utata, usikae nacho sana na usikae kinyonge, of course, kuhisi kwamba hakuna kinaweza kufanyika hapo. Unachotakiwa kukifanya, tutumie vipimo vya hicho kiwanja chako and then baada ya hapo sisi tutakwambia ni nini unaweza kukifanya hapo kwenye kiwanja chako. Hapa nimekuletea majengo haya, yamejengwa katika namna nzuri na yenye uwezo wa kutumika katika matumizi mawili muhimu na yenye faida. Sawa, nimekuwa nikizungumza mara kadhaa hapo awali kwamba ni rahisi sana kuitumia nyumba ya kupanga au nyumba ya kupangisha kama hostel, sawa, lakini pia hostel ikatumika kama nyumba ya kupanga na watu wakaishi vizuri tu, ila kati ya nyumba hizo mbili, nyumba ya kupanga na hostel haiwezi ikatumika kuwa guest house na guest house haiwezi ikatumika kuwa hostel. Ni kwa nini? Sababu ni hizi hapa. Guest house inatengenezwa katika size ndogo sana ya vyumba kuliko hostel au nyumba ya kupanga, lakini hostel inakuwa katika vyumba ambavyo vinahitaji size ya kutosha, kwa sababu inaweza ikabeba zaidi ya watu wawili au watatu katika chumba kimoja. Vile vile katika nyumba ya kupanga. Sasa hapa nimekuletea majengo ya hostel. Unaona, shape ya kiwanja kidogo ilikuwa ni changamoto, lakini tumeweza kupata vyumba 14 vya kulala ambavyo kila chumba ni self, lakini ndani yake kuna sehemu ya kupikia. Sawa, katika namna ambayo ni ya kisasa zaidi. Unapokuwa unatengeneza nyumba ya kupanga, hakikisha vitu muhimu vyote vinakuwepo, na katika vitu muhimu vyovyote vile vinavyohitajika kuwepo katika nyumba ya kisasa ni sehemu ya kupikia kwa maana ya jiko, lakini pia pamoja na toilet ndani. Kwa hiyo vyote hivyo vipo na nafasi inatosha kabisa kila kitu kufanyika humo ndani vizuri tu. Kwa hiyo nyumba hizi unaweza ukaitumia kupangisha, unaweza ukaitumia pia kwa biashara ya hostel, ndiyo inawezekana. Lakini pia hapa kuna majengo mawili marefu, katika kila jengo kuna vyumba saba saba, ila tumeweza kuongeza chumba cha store ambacho ni store na choo cha public. Sasa hichi choo cha public kiko juu kabisa mwisho kule. Choo cha public hichi ni kwa ajili ya wale watakao kuja kutembea hapa ambao hawatahusika hata kuingia katika vyumba hivi hapa, watatumia choo hicho hapo. Lakini pia hiyo store ni kwa ajili ya kuhifadhi vifaa ambavyo vitakao kuwa vikitumika kufanya usafi, shughuli zote ambazo zitakao kuwa hazihusishi vyumba au mtu aishi chumbani, basi vifaa vyake vitahifadhiwa katika hiyo store. Takwimu zake ziko hivi: katika kila jengo hapa, nazungumzia majengo makubwa haya, tofali za blocks ni 4200 ikiwa na jumla ya bati 100 za futi 10 na mbao za kenchi 200 kamili. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini mbao za kenchi zinakuwa nyingi na bati zinakuwa chache. Kuna baadhi ya majengo mbao zinakuwa chache, bati ni nyingi. Iko hivi, mpangilio au namna ambayo majengo yamekaa katika namna pembe nne na ni marefu. Kwa hiyo mpangilio wake ni mbao zitapangilika nyingi zaidi, kwa sababu hazitaenda juu, isipokuwa zitakaa kwa namna ya urefu, kwa zitapangilika nyingi, sawa. Ila majengo mengine zikawa jengo lina vyumba vichache, lakini kwa sababu limekaa kwa upana, mbao zile zitalazimika kwenda juu kwa urefu. Kwa hiyo zikienda juu kwa urefu zitafanya mbao ziwe nyingi, lakini bati zinaweza zikawa kwa idadi ya kawaida. Ukija kwenye kijengo cha kawaida, kijengo kidogo, hapo tofali za blocks ni of course ni tofali 400, lakini pia bati 7 za futi 10 na mbao za kechi ni 10 tu kwenye hicho kijengo kidogo ambacho kina store pamoja na choo cha public. Kumbuka ramani kama hizi zote huwa tunaandaa kulingana na vile ambavyo mteja anahitaji. Sasa unaweza kuona hapo, lakini katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa salama na kinakuwa vizuri, tumeweza kukuwekea mnara wa tenki la maji hapo na eneo ambalo utakapokuwa unakaa. Kumbuka ramani huwa zinaonyesha kila kitu. Tunapokuwa tunaangalia ramani katika ile document ambayo tunakupatia ambayo inakuwa na vipimo vyote, ramani hiyo itakuonyesha shimo la choo utaliweka wapi, chemba utaziweka wapi, kila kitu kitaelezewa hapo, mbali tu na vipimo, kwa sababu ukiangalia katika ramani ambazo tunaziposti kwa wale ambao wamebahatika kuingia Instagram na kuona page zetu za Makazi Mpanda, tunakuwekea picha juu na sample ya ramani chini. Wengi wanajua ile ni ramani. Iko hivi, ile sio ramani, isipokuwa ile ni sample ya ramani tu. Ramani kamili itatakiwa kuwa na vipimo vyote, na unavyotazama hapo mpaka hilo dirisha dogo la choo itakupata vipimo vyake na utalipata katika umbali kiasi gani kutokea chini katika usawa wa msingi. Vipimo vyake vyote vitaonyesha hapo, lakini pia kutakuwa kuna vipimo vya bati kwa maana ya mwinuko, kwa sababu wengi wamekuwa wakichemka hapo, hasa mafundi wa kupaua wamekuwa wakikadiria kiasi kwamba unakuta ramani iko na mwinuko tofauti, lakini pia ukija kwenye ujenzi nyumba imejengwa ikiwa na mwinuko mkubwa zaidi ya ule ambao upo kwenye ramani. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna kukadiria. Sasa ili kuondoa hiyo kitu ya kukadiria, hakikisha unazitafsiri au unaisoma vizuri ramani. Kila kitu kinakuwa kimeelezewa hapo na kinaonyeshwa vizuri tu. Hapo kajengo unakuona hapo kakibanda hako ndiko ambako kana store pamoja na choo cha public hapo. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kiko vizuri sana. Nimeweza kushusha hii fence yetu ili kuhakikisha kwamba majengo yetu tunayaona vizuri na yanaonekana bila changamoto zozote. Kumbuka ramani kama hizi na zingine nyingi zote zinaandaliwa kulingana na mahitaji yako wewe mteja wetu. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kwamba tupigie simu, tupatie mahitaji yako, bwana, mimi ninahitaji hivi, ninahitaji hivi, ninahitaji hivi. Baada ya hapo sisi tutaandaa ramani kulingana na vile ambavyo wewe unahitaji. Ndiyo, vile ambavyo wewe unahitaji ndivyo ambavyo sisi tutaandaa ramani hiyo. Na tutakushauri pia kulingana na unavyohitaji ni kitu gani ambacho kitakuwa kizuri zaidi kukifanya katika eneo lako, ili kuhakikisha kwamba unapata faida na kile ambacho wewe unakuwa umedhamiria kukifanya basi kinatimilizika vile vile ambavyo wewe ulikuwa unahitaji. Lakini pia nikuombe na nikukumbushe, hakikisha umetufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Iwe mtandao wote ule wa kijamii, Twitter, Facebook, Instagram, kote tunatumia jina la Makazi Mpanda. Hakikisha mtufollow na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Karibuni sana.